Ni matumaini yangu kwamba upo salama, wapenzi watazamaji. Karibu tena kwenye mazungumzo yetu ili niweze kukuelezea kwa kina yale ambayo yameweza kutendeka hapa nchini. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kila ambacho ninaomba ni usikilivu wako mwema na wakati wako, alafu niweze kukuelezea yale ambayo yamejiri. Mheshimiwa BABU OWINO, mbunge wa Embakasi Mashariki, founder of Team Ground which comprises Gathoni Wamuchomba, Caleb Amisi pamoja na wengine, ameweza kufile motion ama ameweza kufikisha mswada bungeni wa kuweza kumwondoa mamlakani waziri wa afya Bi SUSAN NAKHUMICHA. This time round hakuna kucheza. Haya ya BABU OWINO kuweza kufikisha mswada wa kuweza kutimuliwa mamlakani waziri wa afya SUSAN NAKHUMICHA yanakuja wiki moja pekee baada ya mbunge huyo wa chama cha ODM kuweza kumpea SUSAN NAKHUMICHA makataa ya siku 7 aweze kumaliza mgomo wa madaktari hapa nchini. Kama atakosa kufanya hivyo, alisema kwamba atafikisha mswada bungeni wa kuweza kumuondoa mamlakani, kwa kile ambacho BABU OWINO anasema kwamba Bi SUSAN NAKHUMICHA, waziri wa afya, ameweza kuvunja katiba ya Kenya ibara nambari 26(1) pamoja na ibara nambari 43(1). Kulingana na Mheshimiwa BABU OWINO, katika hii motion ambaye ameweza kufikisha bungeni, ameweza kueleza sababu ambazo ni tatu ambazo kulingana na yeye zimeweza kumfanya aweze kuomba SUSAN NAKHUMICHA aondolewe mamlakani. Hizo ndizo tunataka kuweza kuangazia. Kabla ya hapo, niruhusu niweze kukuomba, ikiwa wewe ni mgeni, piga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kumsukuma Mheshimiwa BABU OWINO kuweza kufikisha mswada wa kuweza kutimuliwa mamlakani SUSAN NAKHUMICHA, kulingana na Babu, anatuambia kwamba SUSAN NAKHUMICHA ameweza kuenda kinyume na uhuru wa mwananchi wa kawaida, Kenyan rights, kuweza kupata huduma za afya hapa nchini. Kwa sababu BABU OWINO anatuambia kwamba tangia mgomo huu ulipoweza kuanza mnamo tarehe 15 Machi mwaka 2024, hamna siku ambayo SUSAN NAKHUMICHA ameweza kusema kwamba sasa wacha huu mgomo uweze kuisha, ameweza kuleta suluhu. Kwa sababu gani Mheshimiwa BABU OWINO akaweza kusema eti kwamba uhuru, yani rights za mwananchi zimeweza kuvunjwa? SUSAN NAKHUMICHA yeye ndiye anasimamia kuweza kuwalipa madaktari, hajaweza kuwalipa, na mgomo huu wa madaktari umeweza kufanya wagonjwa wengi kuweza kuteseka, hawajaweza kupata huduma za afya hospitalini. Wagonjwa wengine wameweza kuaga kutokana na kwamba serikali imekataa kutimiza jinsi ambavyo madaktari wanahitaji. So kulingana na BABU OWINO, sababu ya kwanza anasema kwamba SUSAN NAKHUMICHA ameweza kukiuka zile rights za mwananchi hapa nchini, rights ambazo zinasema kwamba kila mwananchi yuko na uhuru wa kuweza kupata huduma za afya. Unanielewa? Kutokana na kwamba SUSAN NAKHUMICHA hajaweza kumaliza ule mgomo wa madaktari, hivyo basi ameweza kukiuka ule uhuru wa mwananchi kuweza kupata afya. Sababu ya pili, BABU OWINO anatuambia kwamba the CS has shown her incompetency where she has failed to avert the doctors' strike which has gone or which has entered the third week. BABU OWINO anatuambia kwamba huyu mtu ambaye anaitwa SUSAN NAKHUMICHA, waziri wa afya, Ameweza kuonyesha kwamba hana vile vigezo ambavyo vinaweza vikaendesha Wizara ya Afya hapa nchini, kwa sababu SUSAN NAKHUMICHA kama angekuwa ni mtu ambaye yuko na ujuzi, incompetence, unajua kwamba ni kutokuwa na ujuzi. Anaeleza kwamba iwapo SUSAN NAKHUMICHA angekuwa na ujuzi wa kuweza kuendesha Wizara ya Afya, madaktari hawangegoma hata wiki moja. Angewaketisha chini, awaongeleshe, atimize matakwa ya madaktari. Madaktari wanataka ile CBA ya 2017 iweze kutimizwa, kama vile kuweza kupata nyongeza ya mishahara yao. Alafu kuna wale madaktari ambao wameweza kuajiriwa kama interns ambao mishahara yao inanyolewa kwa asilimia 91. I think uliweza kumsikia Mheshimiwa BABU OWINO hapo mwanzo akisema hilo. So wanataka hawa interns waweze kuajiriwa, waachwe kukatwa huu mshahara ambao ni asilimia 91, na vile vile wanataka madaktari waweze kupata nyongeza yao. Lakini SUSAN NAKHUMICHA ameweza kuonyesha incompetency, kutokuwa na ujuzi wa kuweza kuendesha wizara hii ya afya, mahala ambapo yeye kama kiongozi wa wizara ya afya ameenda kwa vyombo vya habari kuweza kuwatishia madaktari kwamba endapo hamtarudi kazini nitawavuta kazi, nitawafuta kazi, alafu niweze kuajiri madaktari wapya. Tukaweza kuona SUSAN NAKHUMICHA akakimbia 1 2 3, akapiga picha eti ameweza kuajiri madaktari 1000.
You call people on locum? And they called, and tonight the services are being offered.
And they will face the same predicament that these doctors are facing, is it?
Until we find a lasting solution.
Are you going to victimize the doctors that are currently exercising their right?
They have been ordered by the court to suspend the strike. Choices have consequences, Major.
The ministry has been ordered through a CBA to implement that CBA by the same court.
We have implemented to the extent possible, implementable.
Partially.
So why is it that you don't want us to have the bigger conversation of how do we raise money?
I'm doing it. The reason, and I explained this to you, is because I am seeing a crisis and I'm just wondering how you are getting out of it. So you brought a new angle that now takes me back.
Yes.
You are actually going ahead to put other doctors in the hospitals as these other ones are out.
Would you want to lose your relative because there's no doctor?
I wouldn't want to lose even someone I don't know.
Yes. So we have to put a measure in place. The places have to be manned. There's an ICU. Somebody has to take care of the patients. There's an emergency. Somebody has to take care of the patients. So I cannot sit and say, since the doctors are on the strike, then we sit. No. Even those doctors are human beings.
They can get sick and they'll need people to treat them.
And they will need people to take care of them. So this is a place of rational thinking. They have been called to a negotiating table, and not even by the Minister of Health, by head of public service. And head of public service has brought together all the players, all the stakeholders. Isn't this not the place for them to come and pour out their issues?
What if you recruit, they start working, and you resolve this crisis the way you're saying you're going to resolve it? What happens?
You see, Ken, if you are supposed to be on duty and you are not on duty, we have gotten somebody else to do the job. Surely, what do you expect?
To be fired?
What do you expect?
You're going to fire them?
If I have recruited somebody to do the job, I allow the person to do the job. I can see you are reading their comments.
No,
Sababu ya tatu ambayo Mheshimiwa BABU OWINO anasema kwamba imeweza kumfanya yeye kuweza kusukuma SUSAN NAKHUMICHA aweze kuondolewa mamlakani ni kwamba SUSAN NAKHUMICHA amekataa kuonyesha ama amekataa kuappreciate the seriousness of this doctors strike ili aweze kuproduce the long lasting solution ili mgomo wa madaktari uweze kuisha. In short, BABU OWINO anasema kwamba Mheshimiwa SUSAN NAKHUMICHA ameweza kukataa kuonyesha ile seriousness kwamba mgomo huu uende ukawaathiri wananchi. Kwa hivyo wacha niita hawa madaktari tuweze kuingia chini, kipindi ambapo tumeweza kukaa chini tutafute suluhu ambalo ni la kudumu, madaktari warejee kazini, alafu wagonjwa Wasiendelee kuumia. Kulingana na haya, yeye anasema kwamba yuko na haki ya kuweza kutaka SUSAN NAKHUMICHA aweze kuondolewa mamlakani. But what is the procedure of removing the cabinet secretary from power? Number one, lazima makosa yapatikane na makosa hayo yawe kwa katiba ya Kenya. Unanielewa? Makosa yawe kwa katiba ya Kenya. Mfano, BABU OWINO ameweza kutuambia kwamba SUSAN NAKHUMICHA ameweza kuvunja katiba ya Kenya Article 26/1 and Article 43/1A kulingana na katiba. Kwa hivyo makosa yamekwisha patikana. So una draft motion uweze kufikisha bungeni, kitu ambacho BABU OWINO ameweza kudraft motion hiyo ambayo nimeweza kukuonyesha hapo. The second procedure, ile motion itafika bungeni iweze kujadiliwa. Kipindi ambapo imeweza kujadiliwa, wabunge 2/3, yani 1/3, sio 2/3, 1/3 wakiaccept kwamba sasa huyu CS aweze kuondolewa mamlakani, a committee of 11 members itaundwa. Kipindi ambapo hii kamati ya watu 11 itaundwa, hii committee itakuja kufanya investigation waweze kuona, je, huyu waziri aliweza kufanya makosa, aliweza kufanya what we call gross misconduct, hii ambayo BABU OWINO ameweza kusema kwamba instead ya kuweza kuleta suluhu ameweza kuwatishia madaktari waweze kufanya nini, waweze kurejea kazini ama wafute kazi. Hii kamati ya watu 11 itapewa siku 10 iweze kuleta majibu. Kipindi ambapo hii kamati itaweza kudeliver majibu kwa bunge, wabunge wataweza kumuita, watamuita waziri wa afya afike mbele yao kujitetea, ama anaweza kawatuma mawakili wake wafike ili waweze kumtetea. Iwapo hii bunge itaweza kumpata SUSAN NAKHUMICHA na makosa kutokana na maelezo ambayo maybe atafika kuweza kujieleza ama aweze kutuma mawakili wake waweze kufika kumwakilisha iwapo watampata na makosa, hii bunge ama hili bunge litaweza kupitisha kwamba aweze kuondolewa mamlakani kipindi ambapo watampata na makosa. Kipindi ambapo watapitisha kwamba aweze kuondolewa mamlakani, wataweza kumwasilishia barua spika wa bunge la kitaifa, na bunge la kitaifa spika wake ambaye ni Moses Wetangula atafikisha mswada ama barua kwa rais wa taifa William Samoei Ruto ambaye atamuondoa rasmi mamlakani SUSAN NAKHUMICHA. Lakini mpenzi mtazamaji, huu ni wakati wako mzuri wa kuweza kukuja na kitabu chako na kalamu yako, uweze kuketi chini uone wale wabunge ambao watakuwa wanapigia kura incompetency ya SUSAN NAKHUMICHA, because I'm very sure kwamba hawa wabunge wa Kenya Kwisha wataenda waseme kwamba sisi ndio tuko wengi kule bungeni, tumrudishe SUSAN NAKHUMICHA kazini. Lakini ikiwa wabunge wako na akili, watakaa chini waweze kuona, je, huu mswada ambao BABU OWINO ameweza kuleta uko na uzito? Ikiwa uko na uzito, wataweka mirengo yao chini waweze kushughulikia hili swala. Mpaka hapa, mpenzi mtazamaji, swali langu ambalo ningependa kuweza kumalizia ni hili. Je, wabunge kule bungeni wataamua kuweka mirengo yao chini waanze kumshughulikia Mkenya wa kawaida? Kwa sababu hii issue ya health inawaguza Wakenya wote, whether wewe ni wa Kenya Kwanza, whether wewe ni wa Azimio. Hii issue inawaguza Wakenya wote. Huu ni wakati mzuri wa kuweza kuona iwapo wabunge wataweza kuleta ule ujasiri wa kuweza kutetea haki za kibinadamu kama vile haki za kuweza kupata medical.
Na iwapo watampata SUSAN NAKHUMICHA na makosa, wamuondoe mamlakani. Je, wewe unaona SUSAN NAKHUMICHA ataondolewa mamlakani ama hii ni hot air? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi.